Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimtokea Diamond Platnumz na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimsumbua sana Diamond Platnumz basi ni juu ya Tanasha Donna Oketch na yeye mwenyewe. So kila mmoja amekuwa akiona kabisa ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa na misimamo yake kadhaa wa kadhalika, na akisema kwamba yeye kama yeye hawezi tena kurudi katika maisha ya Diamond Platnumz, hali ya kuwa hata kama akiwa anamtaka Naseeb Junior, basi mtu pekee ambaye ataweza kuja kumchukua Naseeb Junior au mtu ambaye ataenda kumchukua Naseeb Junior ataenda mtu mwingine, lakini sio yeye eti kukanyaga miguu yake katika maisha yale pale ya Tandale, au eti kusingizia kwa kigezo kwamba anampeleka mtoto kwa baba yake, basi na yeye aende, kwa sababu kama baba yake anamhitaji mtoto, basi mtu ambaye anatakiwa aende pale ni mtoto, wala si Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo kimeweza kuibua maswali mengi sana, na kitu hicho hapo kimekuwa kieleza kabisa na kikionyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kama vile kususa, lakini pia kutotaka tena yale maisha ya ukaribu yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile anaona akimchekea chekea sana Diamond Platnumz inaweza kula kwake, hivyo akaona bora aendelee na maisha yake, bora aendelee na harakati zake, lakini sio eti kufanya kitu ili mradi tu afanye kitu alafu at the end of the day disadvantage ziwe kwake, lakini pia na problems ziwe kwake. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho ameweza kukiona Tanasha Donna Oketch, na kwa sababu mwenyewe ameweza kukitambua hilo na ameweza kujua hilo, basi hakuna shaka ndani yake, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema kweli tunaweza kusema wanajiheshimu sana na wanajua kitu gani ambacho amekuwa akikifanya. So kitu kama hicho hapo Tanasha Donna Oketch kinatuelekeza kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakielewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na Tanasha Donna Oketch lazima asifiwe na aonekane ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijielewa sana, kwa sababu kama ni mwanamke mwingine hali ya kuwa Diamond Platnumz jinsi alivyo, basi angeweza kumrubuni na angejifanya angemleta Naseeb Junior, lakini at the end of the day basi angeweza kumtumia bila faida yoyote, lakini at the end of the day pia angemdampo pindi pale ambapo angeweza kuondoka kuendelea na maisha yake, pindi ambapo angeweza kumleta Naseeb Junior. Lakini Tanasha Donna Oketch hiko kitu hataki kitokee katika maisha yake, so ameweza kufunguka na kusema kwamba yeye hawezi kwenda tena Madale na hawezi kwenda popote katika maisha ya Diamond Platnumz, bali ataendelea kufanya mishemishe zake na ataendelea kufanya mambo yake. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa na misimamo katika mambo yake. So Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye siku zote ataendelea kuwa bora kwa sababu ya ile misimamo yake, misingi yake katika maisha yake. So akishasemaga kitu ni kama vile amesema na always never turn back, kwa sababu Tanasha Donna Oketch watu wengi wamekuwa wakimchukulia poa sana, na Diamond pia hakuweza kuamini kama Tanasha Donna Oketch angeweza ku take everything serious hasa katika maisha yake. So tumeona Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana kila kitu ambacho kimekuwa kikirun katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja angeamini Tanasha Donna Oketch asingekuwa na thamani kubwa sana kama ile ambayo mwenyewe amekuwa akijiwekea. Na kitu hicho hapo unaambiwa thamani ya mtu bwana hujengwa na yeye mwenyewe. So Tanasha Donna Oketch amekuwa akijenga thamani yake mwenyewe, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimsaidia sana, na mpaka sasa hivi tunaona ni jinsi gani ambavyo kimekuwa kikimsaidia. So Diamond Platnumz kama anadhani kabisa Tanasha Donna Oketch ni mtu wa masiala masiala, basi hilo kuanzia sasa hivi inabidi azingatie tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye yupo serious na maisha yake, na ni mtu ambaye akikwambia kitu basi inabidi uzingatie tu kwamba Queen kaongea, kwa sababu Tanasha Donna Oketch Always amekuwa mtu fulani ambaye amekuwa akipata lawama nyingi sana kutokana na maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile kulikuwa na utata mkubwa sana kati yao, kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So ingekuwa ngumu sana kwa kila mmoja kuweza kuelewa haraka haraka vile ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wangeweza kuwa, lakini kila kitu kinaonekana kama vile hakipo sawa, na Tanasha Donna Oketch akizidi kukazia pale pale kwamba yeye atabaki kuwa mwanamke ambaye anajielewa na mwanamke ambaye ana maamuzi yake. So Tanasha Donna Oketch kwa kitendo hiki hapa ambacho anaendelea kukifanya, tunaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akisimama katika misimamo yake na amekuwa akielewa kitu gani ambacho amekuwa akikifanya. Diamond ataendelea kujisumbua sana na sana kwa sababu Diamond Platnumz anashindwa kuelewa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa aina gani, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always yeye ni mwanamke ambaye ni mpole kweli, lakini mmoja ya wanawake ambao wamekuwa na misimamo mikubwa sana na mtu yoyote asingeweza kumyumbisha katika maisha yake. Angeendelea kufanya responsibility zake katika maisha yake na hakuna mtu yoyote ambaye yeye angeweza eti kuweza kumkinga ama kuweza kumzingua kwa sababu yeye tu labda ana jina kubwa kama vile Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo tunaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch inabidi watu wengi wajifunze sana kutokana na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni kama vile Diamond Platnumz ataendelea kujisumbua tu kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, bali inabidi afanye vitu ama aongee vitu vya kueleweka ili aweze kumconvince Tanasha Donna Oketch aweze kurudi katika maisha yake au aweze kuwa karibu yake. Otherwise bana, Diamond Platnumz atazidi kupata tabu sana na hatopata kitu chochote kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. So lazima tu watu waelewe kwamba Diamond Platnumz hataweza kupata kitu chochote cha muhimu katika mwili au katika vitu vya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kwa sasa hivi Tanasha Donna Oketch anaonekana ana maisha yake tayari na mtu yoyote hawezi tena kumuingilia wala hawezi kukubali tena ule ujinga ambao uliweza kumtokea ama zile problem ambazo ziliweza kumtokea before eti ziweze kumtokea tena kwa sababu tu ya nafsi yake au kwa sababu ya kumridhisha mtu au kwa sababu ya kuridhisha team Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo kinaonekana kwa Tanasha Donna Oketch ni very very sensitive, lakini pia akielewa kitu gani ambacho amekuwa akifanya katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimsaidia sana Tanasha Donna Oketch kwa vile ambavyo amekuwa akifanya katika maisha yake, kwa sababu wanawake wengi hawapo strong, lakini kwa upande wa Tanasha Donna Oketch ameonekana ni very very strong girl na akielewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake na ndio maamuzi makubwa sana katika maisha yake ambayo amekuwa akiyafanya kila siku. Ndugu mtazamaji wangu, sasa hivi ni time yako hiyo hapo ambayo unaweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, kwa sababu unajua kabisa always tunakutegemea sana wewe ili uwe mmoja kati ya watu ambao ni fans wetu na watu ambao utakuwa unafuatilia kwa ukaribu kabisa brand yako hii hapa kubwa, brand yako pendwa kabisa ambayo inapenda wa Afrika wote, Watazii wote, wa Uganda wote, kila aina ya nchi, basi itakuwa ikizingatiwa sana katika utoaji wa habari hapa hapa Dar Live Trends.